And welcome again to the broadcast. My name is John Jacob Kuria. Our sign language interpreter tonight is Lensa Odingo.
And I am Regina Manyara.
Now, President William Ruto has told the opposition to give him room to work and steer the country towards development.
The president, who spoke during an inter-denominational prayer service in Machakos, ruled out any engagement with the opposition extending beyond the parliamentary bipartisan committee.
After taking a 2 weeks break, President William Ruto was back to his routine. The inter-denominational Thanksgiving service, this time in Machakos County, bringing together counties from the larger Ukambani region. Reacting to assertions that the opposition will be holding demonstrations parallel to the bipartisan talks, the president called on the opposition to allow him space to work and steer the country's economy devoid of distractions.
Wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini, waongee ile watakubaliana, tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya.
The head of state ruled out any engagement with the opposition outside his proposal of a bipartisan parliamentary process.
Sasa ni wakati wa kushughulika na mambo ya wananchi. Haiwezekani ya kwamba tunamaliza uchaguzi alafu baada ya uchaguzi badala ya kushughulika na mambo ya wananchi ati tunaanza tena kushughulika na mambo ya viongozi. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Machakos.
This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya.
Being Wiper leader Kalonzo Musyoka's backyard, President Ruto called for unity of purpose among elected leaders for posterity.
Governor Wavinya, we want to salute you. The decision you have also made as a governor of Machakos is leadership.
Wale MCAs tuko nao, wabunge tulio nao, maseneta, magavana tulio nao, women rep na wale wengine wote, hakuna mtu amechaguliwa kwa bahati mbaya. Sote tumechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu.
And we join the church in calling on all leaders in our country that we make every effort to ensure that there is peace and mutual edification in our country.
Na nimekuambia vizuri Mheshimiwa Rais, I am going to work in collaboration with the national government because the constitution is very clear.
So to say that President Ruto's government, which is now 7 months old, is the government that is responsible for all those things, that can't be correct.
Tumekataa mambo ya maandamano na sote tumesema siasa za mtoto wetu tuwache.
Sisi hutatusikia katika maneno ya maandamano. We decided that Kamba people have better businesses to do. It is not because we are cowards, we are not cowards.
Na sisi tuko na tuko tayari kuendelea na wewe na viongozi wengine pia wamejitokeza, tumeshikana. Kwa hivyo ukija Ukambani usione kama au
Sisi Machakos, sisi hatuna maandamano vile, na hatuwezi kubali maandamano, Mheshimiwa Rais.
Owing to a recurring problem of water shortage, the president promised several multi-billion dams in Machakos, Kitui and Makueni for domestic use and irrigation.